6, 2026, uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club inapenda kutaarifu umma kuwa imemfuta kazi kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Pedro Goncalves. Uongozi wa klabu ya Yanga unashukuru kocha Pedro Goncalves kwa mchango wake aliotoa ndani ya timu yetu na unamtakia kila laheri katika majukumu yake yajayo. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya uongozi wa kocha Abdulhamid Morin pamoja na kocha Patrick Mabedi hadi mwisho mwa msimu. Imetolewa na mtendaji mkuu Young Africans Sports Club. Mambo yamekuwa namna hiyo. Taarifa imekuja ghafla ghafla binivu kocha, kwa taarifa inavyotajwa ni kwamba Yanga sasa wenyewe ndio wamevunja mkataba na kocha Pedro Goncalves. Wakati wanamleta yalizungumzwa mengi kwamba ni kocha wa bori, kocha ambaye amefundisha Ureno, amefundisha Sporting Lisbon ya vijana, senior Sporting Lisbon, amefundisha timu ya taifa ya Angola ya vijana mpaka senior, ametoa makombe ya CECAFA na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku ngoma imekuja kuwa nzito zaidi. Pengine hii inaweza ikawa imechagizwa na pressure ya mashabiki kutokana na kile ambacho timu yao imekuwa kikifanya, lakini pia kufukuzwa kwake kuna uwezekano wa kuchagizwa na moja ya sajili ambazo yeye alizipendekeza kwenye kikosi cha Young Africans. Inawezekana kwenye zile sababu na hizo zikawepo mojawapo, ama kuna nyingine ambazo naziona zipo, lakini pia utaunganisha na kwamba Yanga kwa msimu huu wamefukuzwa Young Africans imeongozwa na makocha wasiopungua watano, ukianza na Romain Folz. Kabla ya Romain Folz alikuwepo kocha ambaye alitumikia Yanga. Nafikiri Romain Folz ndo alianza msimu na Young Africans.
Yes.
Baada ya hapo wakaachana naye, akaja alikuja Mabedi, Patrick Mabedi.
Mabedi.
Patrick Mabedi akaongezewa Pedro Goncalves. Pedro Goncalves akaongezewa Miloud Hamdi.
Nirudi.
Naona namna ambavyo mambo yalivyo. Pengine shida iko wapi? Kwa sababu mimi sioni kama kuna shida kubwa. Mechi zimebaki 9 nafikiri. Wangemwacha akamalizia msimu akachukua tuzo yake ya kocha bora, kwa sababu Yanga ana asilimia kubwa ya kuwa bingwa na maisha mengine yakaendelea baada ya msimu kumalizika.
Kuna vitu vingi sana ambavyo ukiviangalia pia of course vina disappoint na vinaweza vikakufanya uchukie mpira kama una roho ya karatasi. Ukiwa karibu na makocha ama ukawasikiliza namna ambavyo huwa wanazungumza, wana mambo mengi sana moyoni mwao ambayo mengine wanashindwa pa kuyazungumzia, wanabidi wakae nayo.
Okay.
Lakini sababu za Yanga kuachana na kocha kama nilivyotolea awali mfano kwamba inawezekana mifumo ya club haiendani na yeye kama ambavyo waliwahi kusema awali kwenye moja ya barua yao ambayo walichapisha, na ndo maana walimuongeza Abdulhamid Mwalimu kwa ajili ya kumsaidia.
Okay. Okay.
Yupo pia Patrick Mabedi. Lakini pia ukiangalia moja ya sababu, hakuna sababu yoyote ya mwenendo mbovu wa matokeo, japo kuna muda alipata sare nafikiri ilikuwa 3 mfululizo.
Sare tatu ya sahihi.
Ishu ya kukosa ubingwa wa Muungano Cup sidhani kama ni sababu kubwa, lakini pia bado njia aliyopo ilikuwa ni salama ya kumfikisha hata kutoa NBC Premier League.
Okay. NBC. Okay.
Kwenye ishu ya matokeo nafikiri hata kama ipo sio sababu kubwa.
Okay.
Sio sababu kubwa kwa sababu tangu anajiunga na Yanga nafikiri kwa Oktoba 15 kitu kama hicho, alikuwa anaelekea mwezi wa 7 sasa. Mwezi wa 7 ni nusu mwaka. Kwa hiyo amehudumu ndani ya Yanga takriban nusu ya mwaka. Nafikiri tarehe 15 ya mwezi huu ndo alikuwa anafikisha miezi 7 akiwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Young Africans.
Kwa hiyo ukiangalia kwa namna hiyo unaona kuna vitu vingine ambavyo ni secret, ambavyo ni vya siri, havitolewi kwa umma ili watu Waweze kuvijua. Lakini nikizungumza mimi kama mimi sasa kwa matukio kama haya nafikiri sio uungwana, wakati mwingine sio uungwana. Hapo sasa tunakuja kwenye utu, kwenye uhalisia wa kawaida.
Uhalisia wa kawaida.
Sio uungwana kwa sababu wakati mwingine kosa moja linawahukumu makocha na sio yeye tu. Kuna muda yani mtu unaona kabisa amefanya mazuri yote, lakini kosa dogo tu linafunika yote ambayo aliwahi kufanya.
Wapo wengi yamefunikwa, yameangaliwa mabaya kuyafanya.
Of course hicho kitu kinaumiza sana, kinaumiza sana, lakini kwa sababu hizi timu zina malengo makubwa, zina matarajio makubwa, na pengine hata kwenye makubaliano yao wao ndo wanajua mikataba yao inakuwa imesainiwa kwa namna gani.
Okay. Iko kwa namna gani? Okay.
Inawezekana hata haya masuala pia yapo, lakini kwa mwenendo kama ulivyosema, na mimi naweza nikaungana na wewe hapo kwamba wangesubiri akamaliza msimu, mwisho wa siku kama hawaendelei naye basi akaondoka, ikajulikana kwamba Yanga wanakwenda kutafuta kocha mpya ambaye ataanza na Yanga msimu mpya wa 2026 27, kwa sababu waliyekuwa naye pengine hakuwafikisha hata robo fainali ya ligi ya mabingwa.
Yapo. Maisha mengine yakaendelea. Msimu mpya 27 tayari
Muungano hawakuchukua, Mapinduzi walichukua, lakini mambo pengine hayakwenda vizuri kama walivyokusudia. Kwa hiyo kwa michezo kama 9 iliyosalia, of course kumuondoa, kama kuna shida labda ambayo ilikuwa kwake, sidhani kama itaisha ndani ya hizi mechi 9.
nilivyokusudia. Mwalimu.
Na hata hawa waliobaki wote walikuwa wanashare mawazo na yeye.
Okay. Na mawazo na yeye.
Mwisho wa siku timu inacheza vizuri. Kama kutakuwepo na mabadiliko makubwa, inawezekana ikaja kuthibitisha kwamba kweli huyu kocha alikuwa hayuko sawa.
Alikuwa hayuko sawa sawa.
Na swali litabaki, kama alikuwa hayuko sawa, hawa walikuwa wanamsaidia nini? Kama ametoka,
Kama yeye hayuko sawa, wao ndio walipaswa wawe wanamsahihisha.
walitakiwa hicho watakachokuja kukionyesha sasa hivi, walitakiwa kukionyesha hata yeye akiwepo.
Na yeye akiwepo.
Sasa iweje ameondoka, wao ndo wamekitoa hicho kitu, maana yake hata wao walikuwa hawapo tayari kufanya naye kazi.
Alafu ndo wanaonyesha kizuri. Hapo tayari kufanya kazi na yeye.
Kwa hiyo nadhani kwa namna hiyo Yanga haitobadilika sana kama tunavyoiona sasa hivi.
Okay.
Itabaki hivi hivi na tafuta matokeo mwisho wa msimu kama walivyosema, mpaka mwisho wa msimu wanatafuta kocha. Na je, kama hawa wanatosha, kwa nini kati ya hawa wawili mmoja wasimpe moja kwa moja akachukua mikoba akawa kocha mkuu, mwingine akawa msaidizi?
Mmoja asiwe kocha mkuu. Yeah. Kocha msaidizi.
Kwa sababu mpaka sasa hivi wanabaki watatu. Abdulhamid Mwalimu, kuna Patrick Mabedi, kuna Matthew Silva yule ambaye alitokea timu ya vijana ya Mamelodi Sundowns kama unakumbuka.
Patrick Mabedi. Yeah, okay. Yeah, sahihi. Yeah, sahihi.
Lakini wote hao walikuwepo wakati kocha Pedro yupo.
Pedro yupo.
Sasa kile walichonacho kwa nini hawakukishare wakati yupo ili wote waonekane ni bora?
Ndio wako bora.
Iweje waje kukitoa wakati ambao hayupo yeye?
Hayupo Pedro.
Na walikuwa wanasaidia nini? Kwa nini yeye aondoke peke yake wenyewe wabaki?
Na wao wasalie.
Hayo pia ni maswali yanabaki.
Ni maswali ya kujiuliza.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hata tusipozunguka sana, kuna muda hizi timu zinakosea. Sio tu tuseme Yanga, Simba, nini, hata timu zingine.
Okay.
Kwa Tanzania uvumilivu of course ni mdogo mno. Yaani uvumilivu kwa makocha ni asilimia ndogo sana.
Ni ndogo sana.
Kitu ambacho ukikaa ukakitafakari, sidhani kama kocha ndo anasababisha 100% timu kupoteza.
Mia timu ipoteza. Ya sahihi.
Kwa mfano KMC wameachana na makocha wawili msimu huu.
Lakini haijabadilika.
Walianza na kocha
Alikuwa
Maximo, dirisha dogo wakaachana naye hapo, wakamleta Mohamed Bales wakaachana naye, shughuli kamshinda.
Maximo. Yeah. Shughuli ikawa nzito sana.
Kwa sasa hivi bado mwenendo ni ule ule, hakuna kilichobadilika.
Wanakaza ila mwisho siku anapoteza.
Sasa ukikaa ukatafakari, je, kocha ndo alisababisha wawe wasipoteze? Sawa, na yeye anaweza akawa na asilimia zake za kupelekea timu isipate matokeo, labda kulingana na anavyoishi na wachezaji, kulingana na anavyowatriti na nini, hata selection ya kikosi kama wengi walivyozoea, lakini labda masuala ya mbinu na nini.
Isipate matokeo. Lakini okay. Hata silaha zake pia vile vile.
Lakini je, hata kama ana mbinu au wachezaji wanafanya nini?
Anafanya nini? Yaani mimi kuna wakati naamini kwamba kama una wachezaji wabovu, hata kama ukiwa na mbinu za aina gani huwezi kumshinda mpinzani wako ambaye Ana wachezaji bora. Yani kama una wachezaji uwezo wao uko chini,
Yaani hiyo iko hivyo. Na kama umejiwekea pia na kama umejiwekea pia mazingira mabaya mbele ya wachezaji, hata kama ni mastaa, watakufelisha tu, alafu wao watabaki, wewe kibarua chako kitaota nyasi, mambo yanaendelea, kwa sababu wachezaji sio asilimia kubwa kuachwa katikati ya msimu.
watakuferisha tu, kitaota nyasi sahihi. Yana ya ni ngumu sana. So kama
Watasubiri mkataba wake uishe, waachane naye au wamuombee kwa mkopo. Wengine wakiukataa mkopo, anawaambia nivunjie mkataba.
nipe changu, ni ngumu sana na kocha.
Kwa hiyo kwa mchezaji ni tofauti na kocha of course, kwa sababu kocha asubiri dirisha la usajili. Kocha muda wowote tu anasajiliwa na anaanza kazi na muda wowote anafukuzwa, tofauti na mikataba ya wachezaji.
Yeye ni muda wote.
Kwa hiyo nafikiri kwa mechi 9 zilizosalia kama ulivyosema, kwa Yanga wangeopti kuendelea naye ukamaliza msimu, lakini sidhani kama kuna kikubwa kitaongezeka.
Alafu kingine kinachonipa shida ni kwamba Yanga wakiwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kocha bora atakuwa nani? Kwa sababu kocha bora anatoka ni ndio huyo ambaye timu yake imetoa ubingwa.
Sasa hapo sijajua sijui sasa watawapa hawa watakao kuwa wamebaki, kwa sababu kuna
Sasa hapo pia ni swali, kwa sababu angebaki yeye akamalizia shughuli ingekuwa bora.
kama unakumbuka Gamondi wakati anaondoka kwenye kikosi cha Yanga, aliondoka kama hivi. Timu nafikiri ilifungwa michezo kama miwili hivi, alifungwa na Al Hilal, kafungwa na Azam kama unakumbuka, akaachwa.
Okay. Yeah.
Lakini
Hivi aliyefungwa na TR, na Tabora United alikuwa nani?
ni yeye, ilikuwa michezo mitatu.
Yeah, okay.
Fungwa Al Hilal kwenye ligi ya mabingwa, fungwa na Azam kwenye ligi, kafungwa na Tabora United, kaachwa. Lakini timu ilichukua ubingwa, lakini aliyepewa tuzo ni nani?
Ndio hiyo aliyekuja kocha.
Ni Miloud Hamdi ndo alichukua nafasi.
Yeah. Yeah, ndio akapewa kocha bora sasa hii.
Yeah, kwa hiyo
Sometimes kuna namna wanawanyima riziki makocha pia.
kuna namna yani kuna mtu ana
Kama utaki bora ukaacha, yani bora usimlete tu make
kuna kupata nyuma ya mgongo wa mtu, of course kwenye maisha ya kawaida iko hivyo, lakini kama wameamua hivyo nafikiri iko hivyo, lakini kwenye uhalisia wa kawaida sio haki.
wa mtu. Uhalisia sio haki.
Yes.
Hivi hii inawezekana ikawa ni sababu pia ya kufanya timu zetu hizi zinazowakilisha Tanzania, bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa zishinde kufanya kile kilicho bora, kwa sababu ustahimilivu haupo, alafu pressure ya mashabiki ndio inawasukuma hata viongozi kufanya vitu ambavyo pengine ni unnecessary. Yaani shabiki atatoa mawazo, lakini wewe kama kiongozi ambao unaujua mpira inabidi pia na wewe ufanye maamuzi yako. Nilikuwa naona hata Yanga walivyotoa sare zile sare tatu mfululizo, kuna baadhi ya mashabiki walitoka kwa mwalimu sijui hatumwamini mbinu zake na hivi na hivi, pengine hata msukumo wa mashabiki ndio unasababisha hata hizi reaction, sijui kocha ameachwa na vitu vingine kama hivyo vinatokea, sababu hata tafika wakati makocha atakuwa anakuja kusajiliwa na kataa, sababu atakuwa
Au anakubali na yeye anaweka vipengele vyake vya kumlinda.
na yeye anaweka vipengele vya kumlinda, kwa sababu kama unakumbuka yule kocha ambaye wa Simba, yule kocha matatu alitolewa kule akaja huko akajua labda pengine kibarua kinaweza kikawa kizuri zaidi, lakini angalia akumaliza hata msimu akafukuzwa.
Yes. Ndio kimekuja kibovu. Yes.
Angalia hata Romain Folz akumaliza msimu akafukuzwa katikati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna wanawaharibia malengo kwa tafsiri nyepesi.
Yani issue inakuja wakati wanaletwa ni kocha bora, ni kocha mwenye mafanikio, ni mwenye CV. Sijawahi kusikia kocha anasajiliwa sema huyu ni wa kawaida, tumemleta ila mtuvumilie, huyu ni wa kawaida. Sijawahi kusikia hicho kitu, lakini anapo drop kidogo, anapoenda vibaya, ndo unasikia huyu sio kocha mwenye hadhi ya kuifundisha Yanga, sio kocha mwenye hadhi ya kuifundisha Simba, ni kocha wa ligi kuu, sio kocha wa CAF Champions League.
Kufurahisha Yanga. Yeah, okay.
Sasa najiuliza basi kila shindano liwe na kocha wake, na kama pia mlikuwa mnaweza hicho kitu, hakukuwepo na haja ya kumwajiri huyo mtu.
Aliwe na kocha wake.
Maana yake unapomwajiri mtu kwenye sehemu, yani kwamba mimi nataka unifanyie kitu fulani, nimekuajiri labda wewe, yani kazi yoyote ile, hata kama ni nje ya mpira, maana yake wewe unaamini
Amekubaliana naye. Umekubaliana naye kila kitu, udhaifu na ubora wake.
kile kitu yeye anakijua na anaweza kukifanya. Kama wewe ungekuwa unaweza kukifanya, ungefanya mwenyewe.
Ungefanya mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo wakati mwingine tunawekeana mipaka hata kwenye kazi, lakini pia hata kama haya makosa yapo, lakini kuna namna yani kuna muda pia unaweza ukakaa ukaangalia kama makocha hivi kama wanadhalilishwa fulani hivi, yani hawatendewi haki.
Okay.
Sio kwa ubaya, lakini kuna namna ambavyo kama hawatendewi haki yani. Kwa mfano nilikuwa namsikia Mecky Maxime anazungumza. Of course, yani ukimsikiliza ana mengi ya kuzungumza baada ya yeye kuachwa na Mbeya City, lakini mengine anaamua ayaache tu abaki nayo, lakini kama ulivyosema inaathiri kwa sababu inaathiri kwenye masuala ya mabadiliko kama nilivyokuambia. Timu ilivyozoea kucheza itabadilika. Sasa inapobadilika tayari kule inaenda kuanza kwa upya. Sasa kule hausubiriwi, ile ni knockout. Kwa mfano kwenye CAF Champions League, kwenye shirikisho ile ni knockout.
Eti unambadilisha kocha alafu
Yani atahitaji kocha muda na yeye ili aingize hizo mbinu zake, kwa sababu hawezi akaendana na kile alichokikuta. Vipo ambavyo ataendana navyo, lakini vipo ambavyo na yeye atahitaji kuvipata. Wengine wakija zaidi, anasema hawa siwataki, nataka kusajili wa kwangu. Akiwasajili wa kwake, lazima waje tena wahitaji muda wa kujoin naye kwenye mifumo yake. Kwa hiyo of course inaathiri kwa sababu kocha akikaa kwa muda mrefu na akakaa na nyota wake, akawa labda dirisha kubwa anafanyiwa usajili, dirisha dogo anaongeza, anakuwa ameshajua kwamba hapa hata nikienda kule nikashiriki nikapoteza, hata wakiachana na mimi, mimi ndo nina hatia. Nina hatia kwa sababu kila kitu nimehusika.
nimehusika kwenye usajili,
Lakini mtu amekuja nusu msimu kashindwa kufanya kitu fulani, umemwacha kwa sababu yeye kahusika, lakini auangalie au msikilizi walau na yeye atoe sababu zake.
tumeachana naye. Ni kwa nini mambo yaende vizuri?
Yes, kwa hiyo kwa namna hiyo nafikiri, sisemi kwamba haiwezekani, lakini kwa asilimia hizi timu zitashindwa kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa kutokana na sababu kama hizi.
Okay.
Kocha amekuja mpya, anahitaji kuinject vitu vyake.
Hivi na sababu ya kufungwa na Simba inawezekana ikawa ipo.
Kufungwa na Simba
Maka alifungwa na Simba fainali.
yani ukiingia, ndio maana pale ikasema sababu zingine inawezekana ni secret za kwao, yani sio za kutoa kwa umma kwamba labda tumefungwa na dabi na nini, lakini hata kwenye macho ya nyama unaweza kafikiria, yani sio mpaka kila kitu uambiwe, unaona tu, kwa sababu kama ulivyosema tunaweza tukarejelea pia makocha wote ambao wamefukuzwa.
Okay. Okay.
Romain Folz mpaka anafukuzwa, lakini bado alimfunga Simba. Wote waliopita hapo katikati, yani tangu kwa Gamondi, wote wamemfunga Simba, lakini kwa huyu michezo mitatu hajashinda mchezo wowote, na watu wamekwenda mbali, wanasema ameshindwa kupata matokeo mbele ya Simba anayejitafuta, wakati Simba ambaye alikuwa yupo kwenye ubora ndiye ambaye alifungwa na makocha wengine.
Namfunga lakini wameachwa. Na okay.
Sasa kwa sababu ni utani na ni imani ambayo imezoeleka kwamba lazima umfunge mtani wako una uweke heshima, of course inawezekana ikawa pia ni miongoni mwa sababu, japo hiyo haijabainishwa, lakini inaweza ikawa ni sababu ya kwao binafsi.
Okay. Okay. Na yenyewe ikawa miongoni mwa sababu.
Yes.
Bora sawa, hiyo ni taarifa ya wananchi Young Africans na kocha wao Pedro Goncalves ambao wameachana. Kwa hiyo sasa Young Africans itakuwa chini ya Abdu Morin kwa ajili ya michezo 9 iliyobaki.